Tukaona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma, ikishirikiana pia na NIDA ambaye anatunza rajisi kwa maana ya database ya watu wote waliosajiliwa kwa kutumia kitambulisho, tukaamua kutoa tangazo kwamba sasa tunafuta vitambulisho vyote kuanzia tarehe 1 Mei. Kwa hiyo vile vile na hata wale waliokuwa na laini, kwa maana sasa hivi kuna wale waliosajili kwa vitambulisho vya zamani. Hata kama ulisajili kwa kitambulisho cha NIDA, kama ulitumika ule utaratibu wa kukupiga picha, unachotakiwa sasa ni kukumbuka tu namba yako ile ya kitambulisho cha taifa, lakini uende wewe kwa mtoa huduma. Wapo hapo watoa huduma wote watano walioko kanda ya Ziwa, uende na kitambulisho cha na namba ile ya kitambulisho pamoja na kidole kimojawapo kati ya vidole hivi 10 kuanzia tarehe 1. Si vitambulisho vya NIDA, ni namba ya NIDA. Naomba nieleweke. Inawezekana ukawa nacho nyumbani, unachotakiwa wewe nakili ile namba, kwa sababu kuna mikoa baadhi ambayo walikuwa wanasema kwamba nikitembea na kile kitambulisho naweza nikakipoteza. Wengine wameviweka kwenye masanduku. Kwa hiyo weka kwenye sanduku, lakini nakili ile namba, nenda nayo ukafanye uhakiki au usajili wa laini mpya. Kwa wale ambao hawajapata vitambulisho, NIDA imerahisisha. Ukiingia kwenye mtandao wa makampuni yote, hata kwenye simu yako ukabonyeza nyota 152 nyota 00 leli, utaenda kuna mahali pameandikwa namba 3, utambuzi wa huduma mbalimbali. Ukienda kwenye utambuzi utakutana na neno NIDA. Lakini sasa angalizo lingine, kuna watu wameandikisha majina. Ni lazima ukumbuke majina yako halisi matatu. Katika masuala ya kiusalama hakuna ishu ya kubembelezana. Laini zitafungwa tutakapokuwa tunatoa ukomo. Hatujasema ukomo ni lini, lakini tutakapokuja kutoa ukomo kwamba mwisho wa kuhakiki laini ni siku fulani, halafu utakuwa hujafanya, kitakachofanyika hawa jamaa walioko hapa watoa huduma wataizima laini yako kwa muda mpaka utakapokwenda kuhakiki.
Na ninaomba sana wananchi wa Bariadi na Watanzania kwa ujumla, baada ya kazi hiyo kuanza usajili, mjitokeze kwa wingi, kwa sababu usajili uliopita wakati ule ulikuwa una baadhi ya matatizo. Matatizo mojawapo yalikuwa kwamba baadhi ya watu walikuwa wanatumia vitambulisho ambavyo ni fake.
Tumeipokea kwa shangwe kwa sababu hii inasababisha kuzuia wizi kwenye mitandao. Kwa hiyo imekuwa imekisiri kwa sababu watu wengine walikuwa wakituma mitandao, walikuwa wakituma namba na hela za watu kwa zikipotea ovyo, lakini hili swala litasababisha kupungua kwa wizi kwenye mitandao na hela za watu kupotea.
1 mwezi wa 5 mwaka huu 2019 waweze kujisajili kwa mfumo mpya ambao umetolewa na TCRA, biometric registration. Tumejipanga vituo vyetu vya wateja vyote nchi nzima vitakuwa vinatoa usajili.
Tunahakikisha wateja wote na walioko vijijini wanaweza kusajiliwa katika usajili mpya ambao umeletwa na TCRA.